24 muda kama yao. Kwa nini wako hapa? Takwenda kujadili mengi. Usisahau kesho dabi ya Kariakoo.
Joga zote.
Aha, kiongozi wa joga zote. Okay. Naona mlikuwa mnataniana sana hapa Abdul Abdul.
Yeah.
Jumatatu nitawalika tena.
Kabisa.
Atakayelia, msisite. Abdul anasema kaona magoli matatu tayari. Sasa nataka nimuulize kayaonea wapi?
Mpaka juzi magoli yalikuwa matatu.
Kwa hiyo siku la Msikoni anapungua.
Leo yatakuwa mawili.
Kesho moja.
Jumla inabaki mangapi? Tano. Sisi ni tano sababu hata msemaji kwa kuwa umechokoza, msemaji alisema kuna timu mwaka huu itafungwa bao 10.
Kwa majina naitwa Isa Sadi Katongo. Mimi ni zao la TOT kabisa, zao la CCM. Nashukuru pia kufika kwa mara ya kwanza katika Channel 10.
Channel 10.
Hii ni mara ya kwanza eh?
Ndio kwa mara ya kwanza.
Okay. Lakini nafikiri kule ilikuwa kule Zalamo.
Kule hapo ndo mara kwanza ilikuwa kule.
Au kwa hapa ndo mara ya kwanza. Aha. Sawa, dada.
Kwa majina naitwa Sharifa Keto, natokea TOT Band. Nipo hapa kuwakilisha TOT yetu, nipo hapa kuwakilisha chama chetu.
Okay.
Yes.
Abdul, nitambulishe majina yako yote.
Mimi naitwa Abdul Misambano. Ukitaka Super Rocks ama kaka mkubwa, mimi ndo kaka mkubwa yani wa wasanii wote wa Tanzania.
Kabisa kabisa.
Kaka yao mkubwa ni mimi.
Ota.
Sio wote yani. Wasanii wote wa Tanzania wa generation yangu na kushuka, mimi ndo kaka yao mkubwa kama kawaida.
Okay. Wewe ndio kaka mzee wa Asu. Sio.
Ni msanii na mwimbaji wa
Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi, ni mrithi wa marehemu
Maana chama kuna majina mengi, kuna mambo ya Lusaka.
ni mrithi wa marehemu Captain John Komba
Kwa kuna vitu leo vipo hapa.
ya, lakini pia ni katibu wa TOT.
Mashaallah.
Kwa hiyo baadhi ya Misambano aliposema niko na bosi wangu, inamaanisha ni katibu wake, lakini kwa maana ya umri na tasnia ya sanaa ni kaka yangu sana,
Aha. Okay. Aha. Kwa sababu umri pia sio cheo.
sio cheo
Mimi naweza nikawa rais wenu wa nchi, au unasemaje?
cha chama chetu. Na kuelekea tamasha la kesho, sisi tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri kuambia Watanzania yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, lakini pia kualika.
Okay. Yeah. Kwa mwingine au ni yeye?
Hapana, sisi TOT pale tukisema bi mkubwa tunamaanisha yeye mkurugenzi wetu, yeye atakuwepo, lakini pia atakuwepo Alistar, watakuwepo wasanii wote wa TOT kwa maana idara zote.
Yeye ndio mkubwa eh? Okay. Okay. So.
Ni vigumu nikisema niwaainishe hapa, wako kichwani ni wengi, lakini niseme TOT itakuwepo kwa maana package nzima, watakuwepo pale idara zote tatu.
Wengi sana. Okay. Ni Kituruki sio?
Tunakwenda kwa
Najua kweli vijana wangu wamedeserve. Unajua wote tunaweza kufanya sherehe, lakini kuna mmoja akaja akatufunika.
sisi kama wasanii sema kitu gani nimeandaa nje ya sanaa, ni kama vile muumba mkono kwenye tasnia yetu ya sanaa tumekuja na vitu vipya sana, vitu ambavyo watu watakwenda kuvisikia.
Tukio hili mnalibebaje?
Kwanza mimi nashukuru watu waliowaza jambo hili, kumpongeza mama kwa sababu hisani, Waswahili walisema hisani hulipa kwa hisani, na sisi hisani yetu kwa mama ni kumpongeza. Hatuwezi kusema tukusanyane tushike hela hizi tukampongeza mama, lakini watapata nyimbo za mama ambazo zimetengenezwa kabisa na idara ya kwaya, watapata nyimbo za mama ambazo zimetengenezwa na idara ya dansi, watapata nyimbo za mama ambazo zimetengenezwa na idara ya taarabu. Kwa hiyo vitu vyote vitatu TOT vipo, taarabu, dansi, kwaya.
Okay.
Na kuhusu hili swala alilosema jamaa wa jina wangu,
Umeona muta?
lakini naona kama anafurahisha
Okay, matarajio kwa Watanzania ambao wanakufuatilia muda huu Channel 10 kesho hiyo kwenye jukwaa.
Kesho naomba wasogee, yaani maneno yasiwe mengi, wasogee waje wajionee wenyewe pale.
Vitendo zaidi.
Hatuna kazi mbovu, hatuna dogo kwanza, si dogo kwetu kubwa.
Okay.
Kesho yani kesho patakuwa patoshi.
Science hapo.
Science wakati
Okay, ukiachilia performance pengine unamzungumziaje Mama Samia kwa upande wenu sasa nyinyi ni wanawake na yeye mama rais mwanamke?
kwanza wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Alafu alivyoanza watu hawakutegemea kama atafanya haya aliyoyafanya. Kwa kweli mama ameyafanya mambo mengi sana. Yaani ametupa kipaumbele wanawake wote, ametufanya tuwe na nguvu. Ametufanya na sisi, ametutia moyo na sisi pia.
Wengine. Kila mwanamke sasa hivi hashikiki. Kweli kabisa yani. Kila mwanamke ni kiongozi. Hadi waume zetu wenyewe wanajua.
Naona mpaka amekuwa makonda huko mtaani.
Hadi waume zetu wenyewe wanajua kama sisi wanawake sasa hivi ni viongozi hadi kwa waume zetu.
Ala.
Kabisa yani.
Kaka amecheka na kuna kitu kimemkumba. Na karibu dada amezungumza, umefurahi sana.
Bwana, mimi nikupe kwanza ladha kabla sijaanza.
Ah, tupe ladha.
Oh, Dr. Samia na nguruma. Mama na nguruma. Wangara na nguruma. Oh, nauliza nani kiboko?
Samia Suluhu kiboko yao.
Oh, nani kiboko?
Samia Suluhu kiboko yao.
Tanzania nani kiboko?
Samia Suluhu kiboko yao.
Dr. Samia anafanya mengi.
Sisi sote tunayaona.
Anafanya mengi mama.
Sisi sote tunayaona.
Ilani ya chama.
Inatekelezwa.
Ilani ya chama.
Inatekelezwa.
Nauliza nani kiboko?
Bwana, hiyo nyimbo iko wapi?
Samia Suluhu kiboko yao.
Onyesha ni ipi hapa, tuitwange kwanza.
Hiyo ipo hapo.
Ipi hapa? Ngoja, una peperusha bendera kwa jicho la Samia.
Hapo peperusha bendera hiyo hiyo.
Ndio hii eh?
Peperusha bendera.
Aha, ngoja basi mama hata akituona Uturuki kule anatuletea zawadi.
Kuna picha yake iko hapo.
Bendera eh?
Hiyo.
Sasa nakwenda kuichapa hii nyimbo. Watu wasiende hivi hivi. Unajua watu wanapenda uhalisia.
Ndio.
Chuma hiki hapa. Aha. Ngoja.
Sasa sumu ni nani kudunga tu mbona tena?
Weka huko.
Alafu unajua sisi ndo majembe, unajua kwenye jembe pale kuna mpini. Alafu kishaisha kuna kikokotoo kile.
Kikokotoo.
Ambayo kikokotoo kije kikokotoa.
Tunatamba naye kazi
Kwenye shida na raha.
Tunatamba naye kazi iendelee.
Hata kama usiku wa manane nane.
Tunatamba naye kazi iendelee.
Hata mvua ikinyesha nyesha.
Tunatamba naye
Ameleta maendeleo. Ni yeye. Dr. Samia. Ni yeye. Kipenzi cha Watanzania. Ni yeye. Aleta maendeleo. Ni yeye. Mwenyekiti wa chama. Ni yeye. Dr. Samia.
Bwana, hizo vyuma vyote vipo huko eh?
Wewe tu.
Ah, hii hapa hii. Hii hapa. Beki ngoja sumbua kidogo. Unajua kompyuta za wazungu. Ah, akikupigia utampigia. Sawa. Mwambie utapigiwa na Tulo Mengele. Taarifa. 28 namba yake. 24. Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo hupaswi kuvikosa ni kesho pale Science Kijitonyama kutafanyika vitu vingi sana.